Katika maisha mvumilivu hula mbivu. Maana yake ni kwamba ukiwa mvumilivu na mwenye subira katika jambo utafanikiwa. Ni kweli, kwani wale wote waliovumilia na kuvuta subira kuisubiri IOP Mini-marathon walinufaika kwa kuondoka na zawadi mbalimbali. IOP Mini-marathon ni mashindano ya mbio za hisani yaliyofanyika siku ya Jumamosi tarehe 10 Agosti mwaka huu 2024 majira ya asubuhi katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa. Ni mashindano ya awamu ya 15 tangu kuanzishwa kwa mbio hizo zenye lengo la kukusanya kipato kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye uhitaji. Ama kweli Tanzania ni nchi iliyojaa amani na usalama usiomithilika. Kabla ya kuanza kwa mbio hizo, kikosi maalum cha jeshi la polisi kilisambaa kila kona mithili ya siafu waliomwagiwa majivu ya moto kuhakikisha usalama wa kila mtu, kisha kufuatiwa na elimu ya usalama barabarani kutoka kikosi hicho.
Tunapokuwa tunatembea tuzingatie kanuni ya usalama barabarani, kifungu cha sheria namba 64A na 65. Hivyo vyote vinamgadi mtembea kwa miguu kutembea kwa usalama. Mtembea kwa miguu anapotembea anatakiwa atembee upande wa kulia kwake. Tunalielewa hilo wote? Hutakiwi kulipa mgongo gari. Gari anatakiwa ulifesi linapokuja mbele yako ili ujue. Endapo dereva anakuja upande wako utampisha kwa pembeni. Lakini ukimpa mgongo hivi huwezi kuwa salama.
Baada ya elimu ya usalama barabarani, mashindano ya mbio hizo yalianza rasmi yakiongozwa na askari kutoka kikosi maalum cha usalama barabarani. Watu mbalimbali walikimbia, wakiwemo watoto, vijana, watu wazima, wazee, wageni kutoka nchi ya Netherlands, bila kuwasahau walimbwende wawili, yaani Miss Tanzania wa mwaka 2023 Trace Nabukeera aliyeambatana na kipenzi chake rafiki yake Miss Kinondoni wa mwaka huu 2024 Gift Maureen. Hiyo siku watu walifukuza upepo kwa kasi ya ajabu kuanzia kilomita 3, 5 na kilomita 10. Baada ya kukamilika na kupatikana kwa washindi mbalimbali wa mbio hizo, burudani za mziki zilifata kutoka kwa wanafunzi mbalimbali wakiwemo wanafunzi kutoka shule ya msingi Sunflower na shule ya sekondari The Lord's Hill. Baada ya burudani fupi kutoka kwa wanafunzi hao, kilichofuata ni ugawaji wa medali na zawadi mbalimbali kwa washindi wa mbio hizo ulioongozwa na mkurugenzi wa shirika la IOP Edison Msigwa, kiongozi mwenye msimamo, hekima na busara aliyeanzisha na kusimamia mashindano ya mbio hizo. Waswahili wanasema mtembea bure si sawa na mkaa bure. Hawa ni baadhi ya watu walioshiriki mbio hizo wakielezea jinsi walivyonufaika.
Leo tumekimbia na kuwasapoti hawa watoto, lakini haijaishia hapo. Ninawakaribisheni sana watu wote, tuendelee kuwasapoti hawa watoto, na pia nawashukuru sana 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 viongozi wote wa IOP.
Kwa majina naitwa Gertrude Ngimba. Kwa hizi mbio kwangu mimi nimefurahi kweli, kwa sababu mimi sijawahi kukimbia toka niwe darasa, nitoke shule ya msingi. Sijawahi kukimbia hizi mbio. Ila kwa mbio za leo hizi nimefurahi. Nimeona ziko poa kabisa yani.
Mbali na hao, wanafunzi mbalimbali walioshiriki mbio za hisani nao wamefunguka namna walivyofaidika kupitia mashindano hayo ya IOP Mini Marathon.
Siku ya leo ni nzuri kwangu kwa sababu nilifanya mazoezi ya kukimbia, naona mwili wangu uko fresh, yani nimejisikia raha, kila kitu kizuri.
Baada ya kukamilika kwa sherehe za mbio za hisani IOP Mini Marathon, macho na masikio ya watu yalihamia katika uwanja wa Berries Park kushuhudia fainali ya ligi ya IOP Aden Cup kati ya Mtua City na Isele FC uliomalizika kwa Isele FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Dian Masuri na kuifanya timu hiyo kukabidhiwa shilingi 600,000 na kombe lenye thamani ya 200,000. Mungu awape nini tena Isele FC? Hivi Isele FC mnajua kuna watu hawajawahi kumuona Miss toka wazaliwe, lakini ninyi mmeshikana mpaka mikono na kuvalishwa medali, alafu ushindwe kuota usiku. Ukweli ni siku iliyojaa furaha isiyokuwa na kifani. Kila mtu alitamani tukio lisiishe kwa sababu ya mazuri ya siku hiyo, lakini ilishaandikwa kuwa kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hatimaye shamra shamra, vifijo, ndelemo na vigelegele vilifika ukingoni majira ya saa 1 jioni baada Ya kukamilika kwa ratiba ya siku nzima. Uongozi wa IOP uliwashukuru sana watu wote waliohudhuria matukio hayo mawili, tukio la mbio za hisani IOP Mini Marathon na tukio la fainali ya ligi ya IOP Aden Cup, yaliyokuwa na dhamira ya kurudisha tabasamu kwa watoto wenye uhitaji. Mola awabariki sana wale wote walioshiriki kwa hali na mali kuhakikisha tukio limefika tamati kwa usalama usiokuwa na mfano. Mwenyezi Mungu awabariki sana. IOP Mini Marathon 2024, rudisha tabasamu kwa watoto wenye uhitaji. Msomaji ni mimi Ramadhani Fupi.